إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله على آله وصحبه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما أمرنا ذلك عز وجل في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana kwa siku nyingineyo kama kawaida yetu Waislamu, kila mwisho wa wiki kukutana na kupeana maelekezo ya Allah tabaraka wa taala ambayo yatatunufaisha sisi katika dini yetu na dunia yetu. Hutuba yetu ya leo tulioichagua tumeipa jina ya wasiyatu lishababi khasa walil umma amma, wosia kwa vijana lakini na kwa Waislamu wote. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuwa maarufu, Allah tabaraka wa taala umma huu ameuneemesha neema mbalimbali za dhahir na za batin. Ni katika majukumu yake Allah tabaraka wa taala kuwafanyia walimwengu wake. Miongoni mwa neema kubwa aliyotupa Allah tabaraka wa taala ni neema ya kumtofautisha mwanadamu na mnyama. Hii ni neema kubwa ambayo watu wengi hawaizingatii wala kuiangalia. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Allah tabaraka wa taala anasema mkizifuatilia na kutaka kuzihesabu neema za Allah kwenu nyinyi ni nyingi mno, hamwezi kuzidhibiti. Lakini mwanadamu amekuwa ni mdhulumuji, vile vile ni mpingaji na mkanushaji sana. Lakini neema za Allah kwetu sisi ni nyingi sana ambazo hatuwezi kuzidhibiti wala kuzihesabu. Miongoni mwa neema hizo ni neema ya kuoana wanadamu. Ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala aliyotuwekea sisi katika suala la ndoa. Ndoa miongoni mwa faida zake ni kumtofautisha mwanadamu na mnyama. Watu wengi hawazingatii hilo, kwamba tuna tofauti kubwa katika maisha ya ndoa. Tuna faida kubwa na maelekezo makubwa ya kumtambua Allah tabaraka wa taala kupitia ndoa zetu hizi. Kwa nini Allah ameweka ndoa katika mfumo wa kuzaana kwa wanadamu? Kwa nini Allah hakuweka mfumo wa ndoa kama ulivyo kwa wanadamu kwenye mfumo wa kinyama ili wanyama nao wazaiane? Kulikuwa na hikma kubwa tabaraka wa taala ameiweka katika hiyo. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hakika katika ishara za kumtambua Allah tabaraka wa taala na za kumuelewa Allah ukubwa wake tabaraka wa taala, an ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ni pale Allah tabaraka wa taala alipowaekeeni nyinyi wanaume special wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana katika wanawake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka kati yenu nyinyi huruma na mapenzi. Mume anampenda na kumhurumia mke wake, na mke anampenda mumewe na kumhurumia. Hayo hayapo kwa wanyama, hayo hayapatikani kwa wanyama. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akaweka mapenzi kati yenu nyinyi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo yote kuna mazingatio makubwa kwa watu ambao wana kawaida ya kufikiria ukubwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Watu tumeghafilika kabisa kuichukulia ndoa kwamba ni jambo pia la kumtambua Allah tabaraka wa taala na la kumheshimu Allah tabaraka wa taala. Mfumo aliotuwekea ni mfumo ambao unatutofautisha sana kati yetu sisi na wanyama. Mwanadamu Allah tabaraka wa taala katika takrima hii ya ndoa aliyomwekea, Allah anasema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Tumemkirimu mwanadamu. Miongoni mwa takrima ya Allah na tafdhila ya Allah kwa mwanadamu ni huu mfumo wa kimaisha, ni huu mfumo wa ndoa. Mwanadamu anatambua huyu ni mama yangu, haifai kuendana naye kijinsia. Huyu ni dada yangu, huyu ni shangazi yangu, huyu ni binti yangu. Kwa wanyama hilo halipatikani, halipo hilo. Mnyama anajipandia yoyote tu, iwe ni mama yake aliyomzaa, iwe ni binti yake, iwe ni mwanawe, iwe ni nani wake, yeye anapiga tu, anaenda zake. Na ndiyo maana tukasema kwamba na ukimuona mwanadamu anatafuta njia ya kuzaliana bila ya ndoa, huyu anajirudisha kwenye unyama ambayo Allah tabaraka wa taala mwanadamu amemtoa huko. Allah ameshatutoa kwenye sifa za kinyama. Haiwezekani kwa mwanadamu anomtambua Allah vilivyo akachagua kuzaliana katika njia isiyokuwa ya ndoa. Kuzaliana bila ya ndoa ni njia ya kinyama. Ukimuona mwanamke anazaa bila ya ndoa, ukimuona mwanamume anazaa bila njia ya ndoa, huyo anajifananisha na unyama ambao Allah tabaraka wa taala alimtoa mwanadamu huko. Allah amemtukuza mwanadamu akamwekea taratibu nzuri za kuoana ili achunge heshima yake na aeke hadhi yake ya ubinadamu. Allah amemtukuza mwanadamu kushinda viumbe vingi katika ulimwengu huu. Kwa nini mwanadamu anarudi katika sifa mbaya ambazo Allah tayari ameshamtoa huko? Ni unyama mtu kuzaa bila ya kuwa ndani ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, katika aya hii tuliyoizungumza, aya hii imekusanya mambo makuu matatu ambayo yanaingia katika faida vile vile ya mtu kuoa au mwanamke kuolewa. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika ishara zake Allah tabaraka wa taala amewafanyieni wanaume wanawake ili mpate kutulizana. Kitu cha kwanza kinachopatikana katika ndoa ni asakina, utulivu. Kitu cha kwanza kinachopatikana kwenye ndoa ni asakina, mtu kupata utulivu. Ukiwa na utulivu mtu, basi mengine yote yatafuatilia ya maendeleo na ya kiibada. Kukiwa na utulivu kwa mwanamume na mwanamke, mengine yote yatakuwa mepesi ya kutafuta maendeleo ya maisha, kutafuta maendeleo ya kiakhera yanakuwa ni mepesi kupatikana. Maana yake ikikosekana asakina, Kwa mwanandoa, basi mengine yote yanakuwa ni magumu kuyatafuta. Allah tabaraka wa taala anasema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kupitia ndoa, kupitia wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan, na akaweka kati yenu nyinyi wake na wanaume na wake zenu, akaweka katikati mapenzi. Mume anampenda mke na mke anampenda mume. Hii ni Allah tabaraka wa taala ameweka katika njia nzima ya kuoana kupitia ndoa. Wa rahma, na akaweka huruma. Huyu anamhurumia yule na yule anamhurumia huyu. Haya yote yanapatikana katika mfumo mzima wa kuoana. Inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun, katika hayo kuna mazingatio kwa wenye kufikiri. Swali linakuja, wengi wetu tumeshaoa sasa hivi. Je, ndoa zetu yanapatikana haya mambo matatu? As-sakina, almawadda wa rahma. Utulivu, mapenzi ya kweli na kuhurumiana kati ya sisi wanandoa kule nyumbani. Ndoa zetu zinapatikana mambo hayo? Je, ni kweli nyumbani kuna utulivu kama alivyokusudia Allah katika ndoa, au bora siku ziende tu? Je, kweli kuna mapenzi kwenye ndoa zetu? Je, kweli kuna huruma ndani ya ndoa zetu? Au ni yale kwamba mume akaa kwenye kibaraza cha kahawa masaa yaende kwa sababu anaogopa akirudi nyumbani hali ni nzito. Fikira zinaongezeka, mawazo yanaongezeka, tabu zinaongezeka. Mume ametoka kazini saa 12, aona kwanza abuzibuzi kidogo mitaani mpaka kwenye 3:30, ili akifika kule nyumbani mama kidogo macho ameingia usingizi usingizi, hatoleta tabu. Ndipo kidume chaingia pale nyumbani chatoka kazini saa 3:30. Akifika mke kwa sababu ana usingizi usingizi, basi atapiga mawili matatu, atachukuliwa na usingizi. Siku imekwenda, asubuhi ametoka ameenda kazini. Mume anajichelewesha kurudi nyumbani, na mke kule nyumbani naye anaomba dua, anamaliza dua kwamba jidume lisirudi mapema. Kila mmoja anamwombozea mwenzie mabaya. Watu afadhali wakutane kwenye kitanda tu saa 5 za usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa zimekosa asakina, utulivu. Ndoa zimekosa almawadda, Allah aliyoyaelezea, mapenzi ya kweli hayapo majumbani. Ndoa zimekosa huruma, huruma za kweli haziko. Kila mmoja anamwombea mwenzie dua mbaya limpate limpatalo huko alikokwenda, na yule naye anamwombea mke wake, maana aona akitoa talaka atasema sana, afadhali basi litokee janga lolote liwatenganishe ndoa ile ife. Kwa nini ifikie hivyo, wakati Allah tabaraka wa taala ametuelezea kwamba ndoa ni zile ambazo zimebeba maudhui matatu makuu: as-sakina wal-mawadda wa rahma. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha. Vitu vitatu hivi Allah tabaraka wa taala amevizungumzia, lakini kwa nini vinakosekana katika mapenzi yetu na majumba yetu? Ni lazima kuna sehemu tulikosea, lazima tukubali. Ukiona ndoa haina misingi mikuu mitatu hii aliyoizungumzia Allah tabaraka wa taala, basi elewa kuna sehemu tumeenda rongi, tumekosea, na wala si aibu kurekebisha pale ambapo tumekosea. Lazima turekebishe majumba yetu ili yale yaliyozungumzwa na Allah tabaraka wa taala yapatikane. Zinapopatikana maudhui tatu hizi za utulivu, mapenzi na huruma kwenye ndoa, basi ndoa hiyo inakuwa na furaha ndani yake. Na zinapokosekana hizi tatu, basi ndoa hizo zinakuwa siku zote si ndoa njema, bali ni vurugu. Kwa maana hiyo, ndoa inapata utulivu na inapata furaha kwa mambo matatu haya, na ndoa inakosa furaha na utulivu kwa kukosekana mambo matatu haya. Mambo matatu haya ndio yanojenga ndoa ya furaha, na mambo matatu haya ndiyo yanabomoa furaha katika ndoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuacha bila kutupa maelekezo kwenda kwenye ndoa. Pamoja tumekuwa wafundi sana sisi wa kufuata matamanio yetu kuliko mwelekezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hatujaingia kwenye ndoa. Angalia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza ni mke gani ambaye ana haki ya kuolewa na Muislamu na ni mume gani ana haki ya kumwoa binti wa Kiislamu. Hapa ndipo tulipokosea mpaka ikafikia majumba mengi ya Waislamu yamekosa furaha ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu wa illa taf'alu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Akiwajieni barobaro kwenye majumba yenu nyinyi mawalii wa watoto wa kike, barobaro mwanamume mvulana atakapokuja posa kwenye majumba yenu kuwaposa mabinti zenu, yule ambaye mtakuwa mmemridhia tabia zake njema, ni mtu mwenye tabia nzuri, lakini vile vile mkafuatilia dini yake, ni mtu wa ibada, mtu mwema, fazawiju, haraka muozesheni huyo, kwa sababu huyo mkimwozesha ndiyo yule atakayekwenda jenga ndoa yake ikawa njema, kwa sababu yeye atahifadhiwa na kuongozwa katika ndoa kupitia dini yake. Wa illa tafalu, endapo hamtochukua vigezo vya dini na tabia njema ndiyo ya kuozesha mabinti zenu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, basi kutasambaa fitna kubwa ulimwenguni na uharibifu mkubwa utasambaa katika ardhi hii. Na leo twaona wazee wamekuwa wakiwachagulia mabinti zao wachumba wale ambao ni wenye mali bila kuangalia dini zao, na mabinti nao wamekuwa ni wenye kuchagua wachumba wao kwa watu ambao ni mahandsome bila kuangalia dini zao, kwamba mimi huyu ni mwenzangu, nimekutana chuo baba, huyu kijana namfahamu, tumesoma chuo kimoja, hana neno. Baba asema sasa huyu mtu hatumjui, huyu atoka wapi huyu? Binti alazimisha, hapana baba, mimi namjua vizuri huyu, tumesoma chuo kimoja. Lakini hajulikani wazazi wake mvulana yule, hajulikani familia yake, hajulikani dini yake, haijulikani tabia yake. Kwa kuwa baba naye kashikwa nyota pale nyumbani na mama asikiliza, kwa sababu mtoto binti ametaka na mama yake ametaka, basi baba achukua jukumu la kumwozesha binti yake mtu asomjua tabia zake wala dini yake. Leo imefikia mpaka tumekuwa na ndoa za vifurushi. Shawahi kuzisikia ndoa za vifurushi? Ndoa za vifurushi. Ndoa imekaa sana, basi ni mwaka mmoja na nusu mtu ameacha. Kijana mdogo tu wameoana, vijana wadogo, lakini kwa kuwa wameoana kwenye misingi isiyokuwa ya kidini, wameangalia vitu tafi, basi ndoa zao hazidumu. Leo vijana wengi wanasifika kuacha na kuoa. Leo kaoa kwa mzee huyu, kesho kaoa kwa mzee yule pale, kesho kaoa kwa yule, au wanakuacha tu, kwa sababu nyinyi mawalii wenyewe hamna mazingatio ya kuangalia vigezo vya kuwaozesha watu. Sio kwamba mtu kaja na kanzu tu ndio uchukue ni dini yake. Kanzu ni vazi kama vazi jingine. Sio mtu kavaa salamu aleikum kofia basi wamuozesha. Ni vazi kama vazi jingine. Fuatilia dini yake na tabia yake, asikuharibie binti yako. Mtu amekuja tu hujui tabia zake. Ndio hiyo inapelekea majumba sasa hayana furaha, kwa sababu walioana watu bila ya kufuata misingi ya dini wala maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idha atakum man tardhauna dinahu wa irda, mawali zingatieni hili, mababa wa mabinti zingatieni hili aliolisema Mtume. Kama mwataka watoto wenu waishi kwenye ndoa na waume zao, basi zingatieni maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima anokuja posa awe na dini njema, awe na tabia njema, awe mstaarabu, uwe unamfahamu vizuri, hata kwa kupitia kwa mtu anomfahamu kwamba bwana fulani amekuja nyumbani kwangu. Na kwenye hili wala hakuna dhambi ya kusengenya. Kwenye hili hakuna dhambi ya kusengenya. Bwana, nataka unielezee wamjuaje huyu kijana, maana amekuja posa binti yangu. Sikiliza yule anomjua karibu, kama wewe humjui, ili usimtie mtoto kwenye majanga ya kumwingiza sehemu ikawa kutoka hawezi, wala kuishi kwenye ndoa hana furaha. Hilo ni kwa upande wa wanaume wanaokuja posa. Tukirudi kwa upande wa wanawake wanaokwenda poswa, nao wana sifa gani? Naye Mtume pia amezieleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tunkahu almar'atu liarba'i limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha fadhfar bidhati din tarbat yadak. Mwanamke naye huolewa kwa sifa kuu nne. Huolewa mwanamke kwa uzuri wake, kwa mali zake, kwa nasaba zake, kwa dini yake. Mtume mwisho akasema fadhfar bidhati dini tarbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini ili ubarikiwe. Ukichagua mwanamke mwenye dini pale nyumbani ukamweka, na wewe ukawa umekubaliwa na baba yake kukuozesha kwa sababu alifuatilia na wewe ni mwenye dini, dini hizi zikakutana ya mume na mke, wallahi hakuna maisha ya furaha kama hayo. Kila kitakachopatikana pale nyumbani kitakuwa na baraka. Kila kosa linatokea pale litakuwa alafu muqaddam min kulli shay, msamaha unatangulizwa kuliko chochote. Dini, mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Tizama Mtume katika ufundi wa kueleza, hakuwaacha watu waning'inie tu katika kitanzi cha kuchagua mwanamke mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunjua majali, ameweka uwanja mpanafu, akasema kwa sababu anajua kwamba wanaume wanavutika kwa uzuri wa mwanamke. Kuna watu maradhi yao katika kuoa ni uzuri wa mwanamke, na hili sio dhambi mtu kumuoa mwanamke kwa uzuri wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameelezea katika baadhi ya hadithi kwamba khairun nisai man idha nadharta ilaihi sarratka, hakika mwanamke bora kwa mwanamme ni yule mwanamke ambaye mumewe anapomwangalia mwanamme huvutika na uliwazika. Mwanamke ukimwangalia alia, lakini apendeza. Je, akicheka apendeza zaidi, avutia. Akienda uweze kusema ndo arudi, na akirudi uweze kusema ndo aenda. Ukikaa mwenyewe sitting room pale unavutika. Hii ukatazwi, hii ukatazwi. Lakini tutaona mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje. Kwa hiyo amejua kwamba kuna vigezo vya wanaume kuvutika kuwaoa wanawake. Mojawapo ni uzuri. Si dhambi mwanamume kuchagua mwanamke ambaye ni mzuri. Akasema la pili, uolewa mwanamke kupitia mali zake. Kuna watu hobi yao ni hiyo, kulelewa tu. Hata kama mwanamke aliofiwa na mume akaachua nyumba zake tatu, basi na yeye atia kitu hapo hapo, jifanye nakupenda na nini, kumbe ataka maisha yaende. Wamo waume wa hivyo. Yesu siku zote awaambie bwana, mpata mjane mjana mniambie, mimi bwana kazi yangu kunusuru wale wajane. Lakini hao wajane pia hawaangalia. Hao wajane pia hawaangalia. Kwa hiyo tuko wanaume ambao tunataka hivyo, apate mwanamke mwenye mali, hapo basi atapigana vikumbo vya kupeleka posa. Maana inawezekana hata hizo hela za posa pia ameanza kupiga kula dabu kwa watu na kuombaomba, bwana una laki ya karibu hapo nitakurudishia, atakaonekana kidume. Lakini akishaingia tu mzigo wote kaachua mjane yule. Siku zaenda. Mtume hilo pia kalijua. Lakini kuna watu hobi yao kuoa wanawake wenye familia maarufu katika mji. Maana haisi kwamba nikiingia pale nikaoa basi matatizo madogodogo hapa mjini pia yatakuwa yanatatulika, kwa sababu kaka yake labda ni mbunge, ni diwani, shemeji yake waziri, sijui nani, hata kwa familia kuna watu nao wa pia. Hayo Mtume kaelezea, hayana ubaya. Lakini mwisho anasema walidini, mwanamke huolewa kupitia dini yake, kwa sababu ya dini yake. Tena akaitilia msisitizo akasema fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, chagua wewe kijana mwanamke mwenye dini, ndiyo utabarikiwa katika ndoa yako, kwa sababu dini ndiyo itakuwa ikimshungashunga na kumuhifadhi yule mwanamke kutoleta dharau na yale na zile mali zake, kutoleta dharau na ile na ule uzuri wake, kutoleta dharau na ile familia yake. Dini ndio itakuwa ikimlinda. Akitaka jeuri kwa mume wake, dini inamuongoza. Maana kuna wanawake wanajijua kwamba ni wazuri, na vile vile mtu anajua kwamba mumewe kigezo kilichomvutia kikubwa ni uzuri wake. Basi kwa kulitambua hilo, kwa kuwa hana dini, basi ndo pale saa yote yeye atoka kwenda zake. Kija, ulikuwa wapi mama fulani? Ah, nenda hapo sijui kwa dada. Mbona kuaga? Ah bwana, kama imekuwa sharti ni hilo bwana, afadhali tuachane.
Kaka yangu wewe kuacha mke yule uwezi, kwa sababu waona ukiacha kuna Muhammad naye atavuta mzuri alipa. Kwa hiyo wafanya kitanzi chako bwana, lakini sio vizuri hivyo mama fulani bwana, unavyofanya sio vizuri, yameisha. Kesho limekuja jengine. Kwa hiyo mwanamume yule anakuwa ni mtumwa wa uzuri kwa mke yule, anaburuzwa tu kwa sababu ashindwa kuacha. Mapenzi mwayajua, mtu ashindwa kuacha. Lakini mwanamke yule angekuwa na uzuri ule alafu akawa na dini, wallahi kijana yule angekuwa anafaidika sana. Uzuri ule ungekuwa ukimvutia zaidi, na mwanamke yule angekuwa na heshima kwa mume wake na mengineyo. Lakini vile vile uzuri ambao tunaufanya ni kigezo namba moja, kwani uzuri haupotei kwa mtu. Uzuri haupotei. Hapo ndipo tutakapomjua ufundi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anaelezea vipi. Uzuri nao pia unapotea. Mwanamke kila anavyokuwa, kuna baadhi ya sifa za uzuri wake zinapotea kila anavyozidi kukua. Lakini kuna masala ya mabadiliko ya hali, aweza akapata ajali, aweza akapata athari yoyote katika ule uzuri unauona ukaathirika. Kama bodi ndio ile kuvutia, aweza akakonda akaumwa akarudi sie tena anupendeza. Kama ni sura nzuri yavutia, akicheka, aweza akapata ajali, show yote ikawa imeondoka hapa. Sasa akicheka aweza kusema ni pango la wapi? Badala ya kuwa saa yote wamchekesha mke wako ufurahi kumwangalia, sasa hivi hata kumchekesha pia hutaki, maana akicheka jidomo lote liko wazi. Waanza sasa, huyu sie tena huyu. Lakini dini haibadiliki, mtu akiwa na dini inamlinda katika hilo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walla, amma ba'd. Fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zote tatu za mwanamke alizikresh, akasema kwamba uchague mwanamke mwenye dini. Akiwa na mali, akiwa na dini itakuwa ni bora zaidi. Akiwa mzuri, akawa na dini atakuwa ni bora zaidi. Akiwa na nasaba kubwa, akiwa na dini ni bora zuri. Lakini kigezo cha kuoana kati ya mwanamume na mwanamke basi iwe ni dini. Dini inapopatikana kwa wanandoa, ndiyo yale mambo matatu tuliyoelezea mwanzo wa hotuba yetu. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ule utulivu utapatikana nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna dini, baba na dini, mama na dini. Mapenzi nyumbani yatapatikana vilivyo, kwa sababu baba ana dini, mama ana dini. Na huruma pia itapatikana nyumbani, kwa sababu wote wana dini. Lakini mmoja ikiwa hana dini, basi matokeo yake ndio hii ndoa zimekuwa sasa hivi ni balaa. Kila mmoja atamani aache na mwanamke atamani aachwe, kila mmoja, kwa sababu mapenzi ya ndoa yao hayakujengeka katika misingi ya dini. Huyu alimchagua mwanamume kwa sababu ni handsome, na yule alimchagua mwanamke kwa sababu ni mzuri. Yule alimchagua mwanamume kwa sababu ameajiriwa kazini, ana pesa, na yule amemchagua mwanamke kwa sababu ana nasaba kubwa. Dini iliwekwa pembeni. Madhara ya kuweka dini pembeni katika suala la kuchagua mchumba, basi madhara yake ni makubwa. Na madhara makubwa kabisa katika hilo ni kusambaa talaka katika jamii. Na zinapokuwa talaka ni nyingi kwenye jamii, ndipo tunapokuwa na watoto wengi wa mitaani. Jamii ina mzigo mkubwa ya watoto wa mitaani kwa sababu wanandoa walikosea katika kuchagua mchumba. Kosea kote, lakini utakapokosea kuchagua mchumba ni kosa kubwa. Wanaume wengi hawaoi wanawake wala hawachumbii wanawake kwa kuangalia mama wa watoto wangu, wala wamama hawachagui wachumba wanaume kwa kuangalia baba wa watoto wangu. Kila mmoja achagua mwenziwe kwa matamanio na kustarehesha kiwiliwili chake. Mume au mwanamke mwenye umbo zuri, mwenye sura nzuri, mwenye sauti nzuri. Amesahau kabisa kwamba huyu hivyo vyote vitachuja baadaye atabakia kama mama wa watoto wake. Amesahau. Dada naye achagua mchumba mwenye kazi nzuri, mwenye sura nzuri, bila kuangalia tabia zake na kwamba huyu atakuwa ndio baba wa watoto wangu baadaye.
Matokeo yake wameingia kwenye ndoa kwa lengo la kukidhi mahitaji ya miili yao bila ya kuingia kwenye ndoa kwa malengo na mustakbali watoto wao na familia yao baadaye. Matokeo yao familia zimekuwa mbaya kabisa, twashindwa hata kueleza ni faida, kwa sababu hakuna maelekezo mazuri ya baba wala mama. Hawakuoana na lengo la kujalea watoto, walioana kwa lengo la kustarehesha miili yao na nafsi zao. Matokeo yake sasa familia nyingi zimeparaganyika na jamii imebeba mzigo mkubwa wa watoto wa mitaani kwa sababu ya ndoa zilikosewa katika suala la uchumba. Mwenyezi Mungu atuongoze katika heri. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa zetu ziwe za kheri. Pale ambapo tumekosea, tujitahidi kwa njia nzuri kwenye majumba yetu kurekebisha. Mke amrekebishe mume wake kwamba Mungu anataka hivi na mtume anataka hivi, na mume naye amrekebishe mke wake kwamba Allah anataka hivi na mtume anataka hivi, ili turudi kwenye misingi bora yale aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyotueleza Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kwamba kuna mambo matatu: utulivu, mapenzi na huruma katika ndoa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami' sahabati wat tabi'in wa tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.